Cha ajabu wilaya yetu hii sisi ndio tulioongoza kuwa na tofali nyingi za kuweza kufanikisha hilo zoezi kwa ufafanuzi mzuri, ili wafanikishe wapongezwe na mama yangu kule. Wa wilaya tofali zetu unazo kwenye mikono zako. Awe aliondoka mwingine, ukaja mgeni ukuta magumu. Magumu ndo haya unaoyapokea saizi kutoka kwetu. Tunaomba uyashughulikie kama mkuu wa wilaya. Tofali mkuu wa wilaya, tunatoa kauli ya mwisho, sisi kama wananchi wako hatuchangii tena. Nisomeke na kuhamisha, nisomeke kwa lolote lile, tofali tulikuwa nazo kule. Haya sifa zimekuponza. Tunaomba tofali, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, zirudi tofali zetu. Yaani tunatakiwa sisi zirudi.
Zile tofali zilichukuliwa zikaanza kwenda kwenye kata nyingine na vijiji vingine, na zile tofali mpaka hivi sasa hatujaziona pale site ambazo tulichangia sisi wenyewe, na hatuna majibu mazuri katika tofali hizi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunakuomba nalo ili swala la benki matofali, tofali zilizokuwepo hapa kwenye sekondari yetu ya kata Ilela ambazo tulichangia sisi wenyewe zikafyatuliwa kama benki matofali, tunaomba nalo ushughulikie.
Kama ofisi ya mkurugenzi imechukua haya matofali 23,000 na hadi leo ni mwaka sasa. Sasa mnazungumzia jambo mwezi wa 12 mwaka jana. Si kweli? Sasa tunakwenda mwezi wa 12 sasa hivi. Kwa ni mwaka mzima sasa. Haya matofali hakuna ajizi, ni lazima yarejeshwe kwa wananchi, wala hakuna kupepesa macho. Tumeelewana vizuri? Matofali yenu mmekusanya nguvu zenu wenyewe, mmejinyima riziki zenu wenyewe, mkasema mjenge, mkusanye matofali ya benki 23,000 ya block au yalikuwa ya udongo, ya block, kwa maana matofali ambayo yamefyatuliwa na cement ni lazima yarejeshwe.